Father, we appreciate you. Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo umetupa, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku nyingine ya maombi, Mfalme wa amani, ambayo tutakuja mbele zako na kusema kwa habari ya uchumi wetu, e Bwana. Neno lako linasema kwenye Mithali 14 mstari wa 23 ya kwamba katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Mungu, nasi tunajua kama umesema katika kila kazi mna faida, maanake ni kwamba hatuwezi kujenga ufalme wako Bwana bila kuwa na kazi. Mungu, nami nakuja nikiungana na kundi kubwa la hawa wanawake na hawa wasichana, Mfalme wa amani, kwa habari ya uchumi wao kwa ujumla, e Bwana, sio tu kwenye eneo la kazi, lakini pia kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kitu chochote wanachokifanya kwa ajili ya uchumi wao kuongezeka, katika jina na damu ya Yesu Kristo, e Bwana. Tunakuja mbele zako tukikemea kila kinachozuia wao kupiga hatua kwenye uchumi, kiwaachie siku hii ya leo in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja nikikushukuru kwa ajili ya wale wengine ambao wanakuamini wao kutegemeza ufalme wako kwenye eneo la kazi, e Bwana. Nakuja nikiomba ukawasaidie wale ambao hawajapata kazi, Mfalme wa amani. Kila nguvu za giza, iwe ni generational curse, iwe you name it devil, chochote ambacho umekitumia kwenye maisha yao, I rebuke you from today in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Mungu, ninazuia kila aina ya zuio ambalo shetani aliliweka kwenye maisha yao. Ninazuia kila maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yao yanayowazuia, e Bwana, wanapo apply kazi hawapati, wanapoenda kwa watu wanaotakiwa kuwasaidia hawawasaidii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, nakuja mbele zako nikiwaleta hata wale ambao wana apply wanakosa kwa sababu ya kutokuwa na wisdom. Mungu, ninaomba ya kwamba neno lako likawasaidie wajue namna ya kujibu maswali. Neno lako Bwana likawasaidia wajue namna ya kujipresent, oh God, maana tunajua neno lako ndani litampa siri ya nini cha kusoma na nini cha kufanya, Mfalme, ili atakapoenda ajue nini cha kujibu, katika jina la Yesu Kristo. Waliokata tamaa Mungu, ambao waliapply mara nyingi wamekosa, ukawatie nguvu tena, Mfalme wa amani. Walioshindwa chochote, e Bwana, wanaokosa watu, e Bwana, wale ambao nguvu za giza ndo zinawazuia wasifanikiwe, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninawaleta mbele zako nikiomba ukawarehemu, nikiomba ukawasaidie mchana huu wa leo, e Bwana, katika jina la damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya kila mfanyabiashara, e Bwana, aliyeko ndani ya Tanzania na aliye nje ya Tanzania, e Mungu, anayekuamini kwa ajili ya kumsaidia, Mfalme wa amani, anayekuamini kwa ajili ya kujenga ufalme wako kupitia biashara, e Bwana. Karamashanta rebozke debaha lezodubo riamateke remonda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja nikisema, e Bwana, kwa ajili ya wafanyabiashara wote ambao wanakuamini wewe, wanakuamini ya kwamba utawapa neema ya kuanza biashara, e Bwana, na wamekwamia kwenye mawazo, e Mungu. Tunajua Mungu wewe uwaga ukitoa vision unafanya na provision in the mighty name of Jesus Christ. Father, I pray for the provision of the ideas, oh God, ya kwamba utawapa wazo na lile wazo wengine ambao umeshawapa utawafanya likapate provision katika jina la Yesu Kristo. Maana tunajua Mungu wewe ni Alpha na wewe ni Omega, ukianzisha jambo unalimaliza, Mfalme wa amani. Asante kwa sababu ninajua utafanya. Wale Mungu ambao wanahitaji kufungua makampuni yao binafsi, katika jina la Yesu na damu ya mwana kondoo, ukawaelekeze e Bwana, ukawainulie watu e Bwana, ukawape wepesi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, ninakushukuru sio tu kwa ajili ya hivyo, lakini pia Mungu ninakushukuru kwa ajili ya wale wengine ambao umeshawapa kazi e Bwana, wengine ambao wanasubiria majibu e Bwana, wengine ambao wana biashara tayari e Bwana, wengine ambao uchumi wao unategemea kilimo, Mfalme wa amani. Nami ninawaleta mbele zako nikitamka baraka juu ya mashamba yao. Neno lako linasema kwenye Kumbukumbu 28 ya kwamba watabarikiwa waingiapo na watabarikiwa watokapo, watabarikiwa mjini Bwana, na baraka zako zitakuwa juu ya mashamba yao. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Father, I speak your blessings unto their lives, oh God. Nikisimama kinyume na kila aina ya kiwavi, nikisimama kinyume na kila aina ya nguvu za giza ambazo zimetumwa kwenye mashamba, Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kila mtu anayefanya kipato chake kiongezeke ili kwa ajili ya kujenga ufalme wako, Mfalme wa amani, ninamwombea asubuhi hii ya leo e Bwana, ya kwamba utamkumbuka, ya kwamba utampigania, ya kwamba utamsimamia katika jina la Yesu Kristo. Mungu, wale ambao wameshaanza vitu vyao na wengine wameshaanza kazi zao e Bwana, na wameishia njiani au wamekata tamaa njiani, kuna wanaotamani kuondoka maofisini kwao kwa sababu ya vurugu za mabosi, na wajui ya kwamba sio mabosi lakini ni nguvu za giza. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninatamka ya kwamba damu yako itawatetea, damu yako itawapigania, damu yako itawashindia, damu yako Tofautisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Romo shanta breda bazidi gibo santa ramahaya yekroba dahande. Hakuna atakaye kutoa kwenye nafasi ambayo Bwana amekuweka. Hakuna atakaye kuondoa kwenye kazi ambayo Bwana amekupa. Hakuna atakaye kuondoa kwenye biashara ambayo Bwana amekupa. Hakuna atakaye kuondoa kwenye uchumi ambao Mungu amekusudia uwe nao, katika jina la Yesu Kristo. The Bible says promotion comes from above. Father, I speak promotion kwa kila mtu aliyeko na anayenisikiliza, e Bwana, kila mtu anayeomba, e Bwana, promotion yako ikawe nao, promotion yako ikawe nao. Nasimama kinyume na roho ya uvivu, maana neno lako linasema nafsi ya mtu mwenye bidii itawandishwa, lakini nafsi ya mvivu haitafaidi chochote. Neno lako linasema kwamba mvivu hapiki mawindo yake. Ninasimama kinyume na kila mtu ambaye Bwana hapiki ulichomwambia apike, ukimweleza afanye yeye afanyi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anapokuwa maofisini, ukawape kujua muda wa kusoma neno, ukawape kujua muda wa kufanya kazi, wasichanganye mambo e Bwana. Wanapokuwa kwenye biashara zao, ukawape specific time ya kujua hii ni muda wa biashara na huu ni muda wa maombi na huu ni muda wa neno. Mungu, ninawaombea e Bwana, asubuhi, mchana na jioni, ya kwamba katika kila jambo lao ufalme wako ukajengwe, katika kila jambo lao mafanikio yako yakawe ni ya kwanza kwenye wao kuyawaza, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kuna wale wengine ambao ni wafanya biashara e Bwana, na wale wengine ambao ni wafanya kazi e Bwana, na wengine wenye kampuni zao binafsi e Bwana, na kuna wengine Mungu ambao hawaelewi bado wanakaa kwenye kundi gani. Ninakuja kwenye hawa wasiojielewa e Bwana, maana wamejaribu kila kitu kimeshindikana. Mungu, ninawaleta kwa neema yako e Bwana. Tunapoomba haya maombi, ukawafunulie mlango wako e Mungu, ukawafungulie huo mlango Jehova, wajue wanaelekea upande gani, maana tunajua una makusudi yako katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I submit them unto thy hand, O Lord. I submit them unto thy hand, O Lord, ya kwamba akili zao zitafunuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kila mtu anayenisikiliza, ninaomba kwamba macho yake ya kiroho yakafunuliwe e Bwana, ili amwezeshe kujua anasogea kwenye eneo gani la uchumi, anasogeaje kwenye eneo la uchumi. Romondara bazede gebadakaya yebrehante remosika riamanda yekorapate keremoya. Wale waliokwama Bwana kwa sababu wafanya biashara wateja hawaendi, I speak unto the wind, I speak unto the earth, I speak unto the heavens, ya kwamba mbingu zitafunguka juu yenu na ardhi itafunguka juu yenu. Remande bazidi boya rekropa teremosi kataya, na ya kwamba upepo utaleta hao wateja yekoriamande. Kama aliuambia unyamaze, manake pia ana uwezo wa kuambia uongee. Kama aliambia ardhi na mbingu zinamtii yeye, manake ana uwezo wa kuviamuru, na hiyo amri ameweka ndani yetu. I speak under the authority of Jesus Christ, ya kwamba your businesses shall never be the same, your companies shall never be the same, your NGOs shall never be the same, because from tonight something is changing in the spiritual realm. Ramondega basikataya yekropa taha. Wale malaika wanaotakiwa kuwasimamia kazini Bwana, I activate them now in the mighty name of Jesus. Wale wanaotakiwa kuwasaidia Bwana kwenye biashara zao, kwenye kampuni zao, in the mighty name of Jesus Christ, I activate them from today, from today, from today, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatamka ya kwamba hasara haitakuwa neno lao, I am broke haitakuwa neno lao, nimeshindwa haitakuwa neno lao, nimefukuzwa haitakuwa neno lao, sitaweza haitakuwa neno lao, nimekwama haitakuwa neno lao. Lakini Bwana, watakapokuja mbele zako watasema maneno yaliyojaa neema, watasema maneno yaliyojaa shukrani, watasema maneno ya kukushukuru wewe, maana utawapigania, utawasimamia, hautawacha asubuhi wala mchana wala usiku wa manane, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya kila eneo. Neno lako linasema hatuwezi kukutumikia wewe na mali, na tunajua fedha ni shina la uovu wote, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, utakapowainua baada ya maombi haya, wakumbuke kwamba ni kwa ajili yako, wasikutenge wewe, wasikuache wewe, wasikukimbie wewe. Ninaomba e Bwana, yoyote atakayetaka kutoka baada ya hapa na kuachana na wewe, ban them Bwana kwenye kona, wabane kwenye eneo ambalo watarudi na kukutumikia wewe e Bwana, sio tu kwa fedha yao, lakini wakupe mioyo yao, because you are after our hearts, O God, and not after our wallets, Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakushukuru kwa ajili hata wazazi wao e Bwana ambao wanawategemea, mfalme wa amani, Asante kwa sababu uchumi wao utakaa sawa na wazazi watafaidi, uchumi wao utakaa sawa na watoto watafaidi, e Bwana, maana tunajua unatubariki sio kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, biashara zao zitakapochanua, magonjwa asile hizo fedha, matatizo asile hizo fedha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watakapopata hizo kazi na hizo kampuni, e Bwana, chochote kilichokusudiwa kutafuna kisitafune. Mungu, ninawaweka wakfu mikononi mwako ya kwamba utawasaidia, utawatunza na utawapigania kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba, amen.